Kwa wenyeji wa Kibra, shule hii ya St. Catherine maeneo ya Bombolulu ni shule ya kipekee ya kunoa bongo za watoto wao, lakini ujenzi wake umetiliwa shaka. Jumatano alasiri, waziri wa elimu Profesa George Magoha alifika kwa kishindo shuleni humo kuikagua. Mara ghafla,
We are shutting down schools that we feel are an immediate risk to our children. So even here in Kibera, you may find one or two others being shut down.
Kulingana na Profesa Magoha, wanafunzi katika shule hii wamekuwa kwenye hatari kutokana na mijengo hafifu ya madarasa yao.
From now on, any school that looks like the one we have shut down, nobody should wait for me to come and shut it down. We have officers on the ground.
Mijengo katika shule hii ikionekana kuwa sawia na mijengo iliyosababisha mauti katika shule ya Precious Talent Top Dagoretti. Sasa wanafunzi 207 kutoka shule hii wameamriwa kuhama na sasa watashiriki masomo katika shule jirani ya Ayany iliyo na wanafunzi 1400.
I fail to understand why children should go to the school I've come from, the Bombolulu one, and not this one. First of all, everything here is free, including books. And you choose to take a child to a dinghy. I can't understand that.
Wasimamizi wa shule ya St. Catherine Bombolulu Kibra wakisalia kupigwa butwa wakijitetea kwa jitihada zao katika utoaji elimu nchini.
In fact, when we came here, this school was not like this. For those who, this used to be a Busa club. And we bought that Busa club to turn it to be the school, at least to help the.
Mkasa wa shule ya Precious Talent Top inaonekana kufungua makovu na kutonesha kidonda cha masaibu wanafunzi wanayopitia kwenye mazingira hafifu. Dennis Matara, K24 kutoka Dagoretti, Nairobi.